Assalam alaikum ndugu mpenzi wa michezo na burudani kutoka ndani na nje ya viunga vya Tanzania, tuna dunda dunda viwanjani kuletea zile taarifa kede kede za michezo ambazo zimeweza kutokea tani ya siku, masaa na nyakati kama hizi. Mimi ni winga mwenye kasi zaidi uwanjani, jezi nambari 7 mgongoni, L7, na report live kutoka R Sports Mbezi Beach, Dar es Salaam. Hivi sasa tuhamie kwenye viwanja vya mchezo wa ndondi, mchezo wa ngumi. Bondia Arnel Tinampay ambaye ni namba 2 kwa ubora nchini Ufilipino baada ya Manny Pacquiao jana amewasili jijini Dar es Salaam kuelekea pambano lao la kihistoria dhidi ya bondia namba 1 Afrika Hassan Mwakinyo itakalochezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam Novemba 29, 2019. Bondia huyo mwenye uzito wa hali ya juu Arnel amewasili Tanzania akiwa na jumla ya watu wanne pamoja na yeye. Inaaminika kama bondia huyo Arnel Tinampay amekuja na timu hiyo akiambatana na mpishi wake Edward Santos ili kuweza kumwandalia madikodiko kuepukana na uhuni ambao pengine anaweza kufanyiwa ili kuhakikisha kwamba anaandika historia dhidi ya Mwakinyo kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam tarehe 29 ya mwezi Novemba 2019. Wakati wa upande wa pili, bondia wa Tanzania na nambari 1 barani Afrika Hassan Mwakinyo amesema anajiandaa vyema na pambano hilo na yuko tayari kumvaa bondia huyo hata kama amekuja na timu ya watu wanne au la, yeye hilo hawezi kulijali. Akijitapatapa kutumia vyema ardhi ya nyumbani, Hassan Mwakinyo amesema ya kwamba atahakikisha analeta historia na heshima ndani ya nchi ya Tanzania na bara zima la Afrika kiujumla kwa kuweza kumpiga mpinzani wake ambaye anatoka kule nchini Ufilipino akiwa nambari 2 kwenye nchi hiyo ya Wafilipino. Asante kwa kufuatilia Sports, na mimi ni winga mwenye kasi zaidi uwanjani, jezi nambari 7 mgongoni, L7, napatikana Instagram katika 7 official TZ. Tufuatilie Us Sports kupitia Us Media YouTube, Us Media Instagram na Us Media Facebook. Alamsik.